Jamani, ni heri kufundishwa na Mungu. Na zingatia kwamba Yesu alilowaambia wanafunzi wake akawaambia kwamba wote watakaoitwa kwangu watakuwa wamefundishwa na Mungu. Hilo ni andiko la pekee sana. Amen.
Amina.
Nani alijua kuna ufunuo mkubwa kitabu cha Ayubu hivi?
Yani kabisa. Kwangu it's my first time.
Brother Makabeni, how we enjoy
Kwa kweli I enjoyed.
a lot.
Yeah. It's amazing.
Jamani, ni vitu ambavyo, mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Nani anaitaka? Watu wengi wanajaribu kutumia cream ili kubadilisha sura zao ziwe za ujana na nini, kumbe ipo cream ya mbinguni,
Laini.
Mm.
mafungo tu.
Kumbe ndio maana Musa alivyoshuka ngozi yake ilikuwa inang'aa mpaka ina
Ngozi ilikuwa inang'aa, unaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jamani, hii hata kama ule wimbo alisema nitakupa nini, kweli huye Yesu ni wangu. Amen.
Amina.
Asante kwa ajili ya Mungu kwa vitu ambavyo anavyovifunua vya ajabu. Amen.
Amina.
Unajua siri ninayoipata ni vipi? Sijui mnanisikia?
Mm.
Wengi katikati yetu tuna matatizo ambayo hayana majibu.
Mm.
Unajua kwa nini hayana majibu? Kwa sababu hatujui chanzo cha tatizo hilo lilitoka wapi.
Yes.
Sasa sikia Brother Mwakabende anakwambia kama utaingia kwenye mafungo ya ndani utajulishwa hata dhambi gani ilisababisha hicho kitu. Kama leo watu wanayumba wengi wanataka twende kwa muombaji fulani atuombee aondoe tatizo langu, muombaji fulani aondoe tatizo langu. Oh, leo anatuletea ufunguo mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wangapi hapo wanaopenda kuombewa matatizo yao yaishi?
Wengi wote.
Yaani ni kwa sababu gani? Jana alisema neno moja ambalo ni la pekee. Amen.
Amina.
Kama mlilishika, alisema ya kwamba Watanzania hawapendi kuteseka. Sasa ndio nalipata jibu lake leo.
Mateso ya kufunga.
Bwana asifiwe sana. Yaani Watanzania hawapendi nini?
Amina.
Kuteseka.
Kuteseka.
Sasa na unakuja kupata majibu ya kwamba kama unataka uishi miaka mingi, funga.
Funga. Yes. Teseka kwa ajili ya Bwana.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ajili ya Bwana, si anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na haki ya na yote mtafanya nini?
Yake yote mtazidishiwa.
Sasa ile inayoandikwa yote ni nini?
Na yote nyingi.
Sasa yote tutazidishiwa. Huoni kama kuna miaka ya kuongezewa?
Mm.
Yote pamoja na miaka. Maana tunahitaji.
Haleluya.
Amina.
Kutimiliza maono ya kile ambacho Mungu amekuonyesha, si lazima uwe na miaka ili utimilize yale maono.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maanake jambo unaweza ukaliona leo, lakini kufanyika kwake mwaka kesho kutwa. Lazima uwe na pumzi ya kutosha ili kutimiliza yale maono.
Yes.
Tafuteni kwanza. Yani naanza kupata revelation kubwa sana katika maombi ya kufunga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tumepoteza
Niwe na ushuhuda kidogo, Bishop.
toa kwanza ushuhuda kwanza.
Ili twende huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa kweli somo la leo limenitoa sehemu moja kubwa sana. Sio vile tu ambavyo nafikiri, na ndio nilitamani sana kumwomba Mungu msamaha. Huko nyuma nilikuwa mfungaji, na kuna ndugu mmoja alikuwa na ukimwi, yeye na mke wake. Nikawaambia siwezi kukuombea tu bila kuingia kwenye mafungo. Nilitoka siku 14, nikamwambia sasa nitakusaidia, mimi nitakwenda siku 5, lakini wewe nenda siku 21. Yule ndugu akawa mwaminifu. Ilipofika siku ya 5, Vile vidonda vikawa vinaondoka. Ilipofika siku ya 9, vidonda vyote vikaisha kwenye mwili wake.
Oho.
Ilipofika siku ya 12, makovu yote yakaondoka kwenye mwili wake.
Bwana asifiwe.
Mm.
Akawa yuko safi kabisa. Alipofika siku ya 21 akasema, mimi baba nakwenda siku 40. Yani yuko, yani hapa niko safi kabisa.
Amen.
Sasa hiyo siku ya 21 wezi wakaingia nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni ili ukifunga mwili unakuwa na joto sana. Yaani lile analosema mtumishi wa Mungu, mwili unakuwa na joto kwa kuunguza kila kitu. Yaani utatamani uwe na feni, utatamani uwe na air condition, kila kitu, kwa sababu mwili mahali pote unaona mwili unakuwa na moto. Sasa wezi walipoingia, utaratibu wa kufunga ni lazima jinsi ya kuamka na nini atatueleza nani mtumishi wa Mungu. Sasa si aliamka muda mrefu, aliamka haraka kuwakimbiza, njaa ikarudi. Nikamwambia urudi sasa katika kufungua. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimejifunza leo, ndio anasema kwamba Bwana usiwaambie watu. Shika hapo. Amen.
Amina.
Kwamba naenda kufunga.
Kwamba naenda kufunga, usiwaambie. Kwa sababu maadui ndipo wanapotokea huko. Yule ndugu akawaambia kwamba mimi nakwenda kufunga. Ndugu zake kutoka sehemu mbalimbali wakuja, kwa sababu wanasema jamani, nyama zimeisha, ona mifupa imetoka, nini, vile vitu vilivyokuja, wakaja na wengine wenye upako.
Mikoani.
Hiyo hiyo unafikiria kwamba ni wa Yesu. Ole wenu nyinyi mnaokimbia kwenye maupako. Kwa sababu walikuja wengine wakasema sisi Mungu wetu hatuambii hivi. Sasa twende kwa nabii wetu, yeye anajua kama una dhambi au kama ana ugonjwa anauona. Akajitoa akaenda kwa nabii wa kwao. Huko ndiko ilikotokea mabaya. Ukimwi uliisha, shida zote ziliisha, ushuhuda ulisimama. Lakini kuingia kwenye kambi hiyo, yule ndugu akamwambia, nimeona bado unayo dhambi, nimeona bado una ugonjwa, na ugonjwa uliokuwepo sasa ni ugonjwa wa kichwa. Yaani nabii aliona kichwa, akawa naomba kichwa kinatoka kwenye kichwa kinakwenda kwenye mkono, kitoka kwenye mkono kinakwenda kwenye mguu, kitoka kwenye mguu hivi anasema sasa ninakiacha kwenye mguu, kesho nitakiombea tena. Shida ile kichwa mpaka kikamuua.
Jamani.
Sasa ndio nikajiuliza moyoni, hapa ndio nikasema Mungu nisaidie. Kweli kuwaambia watu unaweza ukapata vitu vingine. Yule ndugu mishipa kichwa ilipasuka.
Mm.
Ndio kifo chake kilipopatikana.
Aliwaza sana.
Sio kuwaza, ni maroho. Yale maroho yaliingia ili kutotengeneza ushuhuda wa Mungu wa kumuondoa haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo imenipata pale kusema kwamba usimwambie mtu tena, wafunge ndugu zako wasijue.
Mchungaji wako
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata na mimi hapa juu kwenye kitabu changu nilikuwa nimeandika hii iwe kama moja ya kigezo. Hapa nilikuwa nimeandika siri ya maombi usimwambie mtu. Hapa nilikuwa nimeandika hapa juu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unajua kwa nini matangazo yanakuwepo? Na ndio maana niliongea nao juzi wachungaji wakasema ya kwamba sasa wewe unaleta, japo mtumishi alisema kama taifa linaingia tatizo watu wote kuomba. Sijui unanisikia?
Ndiyo.
Na taifa zima linajua kuombea lile. Haleluya.
Amina.
Lakini sio maombi yanayofanywa na taifa letu. Watu twende tukaombe uwanja wa taifa juu ya kuombea nchi yetu.
hakuna.
Na mgeni wa heshima atakuwepo, kwa makamu wa rais atakuwepo kule.
Hakuna.
Saa baadaye, haya watu wote mnahitajika kunywa kahawa. Tunaenda
Watengenezaji wa kahawa ni wafundi sana kwa kuharibu yale maombi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amina.
Sasa hii unayosema Francis ni kwamba siri, yani nilikuwa nawaambia wale wachungaji wakanishangaa wakasema unatuletea ufunuo mpya ambao hatujawahi kuwa nao. Silaha ambayo ya kumpiga adui yako unaweza ukamwonyesha? Eh? Silaha yako unaenda kumpiga adui, ndio maana anasema ujifungie ndani mtu asijue. Kwa sababu unakwenda kuandaa silaha za kuwapiga maadui zako. Na ndio maana hata kile unachokiona kule sio cha kukisema. Kama hakina mafafanuzi, muendee mchungaji wako. Mchungaji, kuna neno naliona hili, naliona hili, naliona hili. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na kwa jinsi hiyo basi tutakuja kuona ya kwamba Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa kwa yale ambayo tulikuwa tumekuwa hatufiki. Wacha niseme neno hili. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa nini watu wa Mungu sometimes tunakuwa maskini mpaka tunaombaomba? Hivi tulishai kumuuliza Mungu akatuambia nini? Eh?
Mm.
Mwakabeni. Alafu tunategemea pesa zitakuja kama mana. Eh? That's why Mungu anamleta huyu mtu, anapoleta maombi ya taifa. Kama sisi tunaombea taifa, taifa limeingia kwenye shida. Lazima watafute watu ambao ni wasiri, mawakili wa siri za Mungu, wachache ambao watakaosimama kwenye zamu. Nani aende badala yangu mimi, badala ya Mungu? Mtu anaenda badala ya Mungu, ateseke badala ya Mungu au badala ya nchi. Sio wote. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Unajua ukisha, kwa mfano hapa Tanzania kulikuwa na mhubiri mmoja alikuwa ni mzuri sana na alikuwa anaenda sana, sema yule alikuwa Tanzania itubu, si ndio hivyo jamani?
Mm.
Alipoipeleka kwenye media ikawa matangazo, leo yuko wapi?
Mwasuni.
Hayupo kabisa.
Lakini alipata message kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amina.
Ni namna ambavyo walimu walikosekana wa kuona kwamba huyu mtu amepata message kutoka kwa Mungu. Hii message iliyowafikiaje watu? Kama hivi leo tunapewa kwa ajili ya kufunga na kuomba. Amen. Ya kwamba unageuzwa, unaanza kuuliza tatizo langu mbona mimi haliishi?
Mm.
Haleluya. Kumbe ukishatikia siku ya tatu, nimesema siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya nne kuendelea,
Ya nne kuanzia kuendelea.
Hii inakuendelea.
maandiko yanasema uyazibua masikio ya watu. Mwangalizi wangu. Kumbe hatutakuwa na kwa Mungu hatutamuuliza chochote kwamba yeye mbona mimi nilikuwa hapo duniani sijawahi kusikia sauti yako. Atakuuliza swali. Yesu alisema ombeni bila kukoma.
Ulifunga?
Au vingine sasa kali anagomelea msumari, anasema ya namna hii haiwezekaniki bila kufunga.
Na kuomba.
Unaona kitu kimoja, kufunga na kuomba. Ndani ya kuomba kuna kuuliza. Mbona sisi hii pepo haikutoka ya huyu mwenye kifafa? Wewe ulipofika tu kwanza ukairudisha ile pepo, si ndio? Unaona shauri la kwanza, akairudisha ile pepo ya kifafa, alafu ndio akaiamuru sasa fanya nini?
Mm.
Mtoke huyu mtu. Wanafunzi wote wakamuuliza, kwa nini limetokea neno hili? Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi ninachosema, Mungu tayari ameshatupa majibu yetu yote. Haleluya.
Amina.
Ameshatupa nini jamani?
Majibu yetu yote
Majibu yetu ya maswali tuliyokuwa nayo ya miaka mingi.
mingi.
Hii anayesema huingiza moto mifupani, kweli jamani, unapoingia kwenye maombi. Nakumbuka siku moja nilitoka Kongo. Kipindi ambacho nimetoka Kongo, haleluya, nimetoka kwenda kununua kile kiwanja cha Mzee Sanja.
Mm.
Nikarudi pale Tabata, nikaongea na Mzee Sanja afu Mungu akaniambia funga siku 3 bila kula bila kunywa. Na nadhani unakumbuka Mwakabeni. Alafu siku ile baada ya kula bila kunywa, alafu ndio nikaenda kuzungumza na watumishi pale. Yale maombi sikuwa sijawahi kuyaomba maombi ya namna ile maishani mwangu. Muulizeni Oliver. Amen.
Mm.
Yale maombi usiku wakati nataka kuoga nilikuwa namwambia aweke, unaona ajabu ilikuwa Aweke barafu, zile barafu 4 kwenye ndoo za maji, ndio mimi naoga, ndio nasikia amani.
Mm.
Sasa ananiuliza usikii baridi? Mimi nikamwambia ongeza yale makubwa yale manne, ndio anaweka kwenye maji, ndio na mimi naambia hapa sasa kidogo nasikia afadhali, lakini nilikuwa nasikia moto wa ajabu kwenye mwili. Na kufunga siku tatu, mimi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nimeokoka tu, katika kuokoka mimi nilianza na maombi na mchungaji Shira. Amen.
Mm.
Yaani ninaokoka siku ya kwanza, ya pili mchungaji ananiambia, Bwana ananiambia kwamba ufunge siku 3 kavu. Na mimi hata siku moja ile kavu sijawahi. Unajua sisi Wakristo wengi tunafunga Kiislamu.
Mm.
Unakula unafunga asubuhi, jioni unafuturu.
Mhm.
Unabadilisha tu ratiba ya mechi.
Mm, kabisa eh.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ukimuuliza Mkristo, hiyo uliitoaga wapi ya kufunga asubuhi, jioni unafuturu?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa mimi nilikuwa ikifika jioni ya kwamba sasa nafika jioni wakati ule wa kufunga, nikawa nasikia moto kweli, naambia sasa naomba uniwekee maji ya kuoga. Asa basi maji yako kule tayari, nikiagusa hivi nasema haya maji ni ya moto, ingawa ni ya kawaida, nasema haya ni ya